Bismillahi rahmani rahim. Ulaika lahum rizqun maalum, katika surati Safati aya ya 41. Ulaika lahum rizqun maalum, wana wao riziki maalum. Watu wa peponi hao watakuwa na riziki maalum. Riziki gani hiyo? Fawakihu, miongoni mwa hizo riziki ni matunda. Wa hum mukramun, na ili hali wao ni wenye kutukuzwa. Fi jannati naim, katika mabustani yenye neema. Fi jannati naim, katika mabustani yenye neema. Ala sururi mutakabilin, wako juu ya malili. Malili bwana ni majitanda makubwa makubwa, sio kitanda chako cha kamba. Mtu hapa duniani analala kwenye kitanda cha kamba kama kitanda cha kuoshea maiti, tena ndio uhai wake huo. Kuna watu shekhe wanakufa mashallah, kuna watu wanakufa hajalala kwenye kitanda cha godoro bwana. Allahu akbar. Kwa ala sururin, hiyo ni jamu ya sariri, kitanda kimoja vikiwa vingi sururi, sawa. Ala sururi mutakabilin, juu ya vitanda mutakabilin, ni wenye kuelekeana. Yutafu alaihim bikasin min ma'in, ni wenye kuzungushiwa juu yao bikasi min ma'in, na gilasi, yani gilasi zilizojaa maji ya chemchemu, sawa. Yutafu alaihim bikasi min ma'in, ni wenye kuzungushiwa humo juu yao bikasi min ma'in, na gilasi ya maji ya chemchemu. Baidaa ladhati lisharibin, maji yenyewe baidaa meupe mno. Ladhati lisharibin, maji ambayo yana ladha kwa wanywaji. Sio hapa duniani mara wanywa maji ya mvua, mara wanywa maji ya kisima, mara wanywa maji yaliyo kwenye majabali huko juu. Basi mara ukame unaanguka ukame, watu hunywa maji ya visima, maji chumvi, sawa. Au masafiri wewe pengine mwenyewe wakaa mjini, umekwenda kijijini huku kuna msiba, wakutana maji ya chumvi, unakaa huko siku tatu, lazima uyanywe tu. Kwa hiyo hakuna raha hapa duniani, sawa. Kwa hiyo anasema ladhatin lishari, maji yenyewe yana ladha kwa wanywaji, kama hivyo watu wanavyobunibuni sasa hivi, watengeza maji kwenye viwanda wakasafisha na nini, halafu wanaandika maji fresh. Maji fresh, wanaiga tu maji fresh yako huko bwana, sawa. La fiha ghaulun wala hum anha yunzafun. Yeah. Hicho kinywewa chenyewe hakina madhara wala hakileweshi, maana kuna pombe kule, khamratin ladhatin lisharibin, pombe ambayo ina ladha kwa wanywaji, lakini sio pombe hii ya huku duniani. Mtu anakunywa, analewa, anatukana mbele ya watoto wake, anajisaidia haja ndogo, watu wanaona baba leo kalewa, anatembea suruali maji bwana, akitembea pata kapata kapata ka baba huyo. Pombe ya dunia. Alikuwa babako mlevi huyo, kwa kweli thamani imeondoka, sawa. Lakini pombe ya akhera ni pombe ya kistaarabu, pombe maalumu, ile ni kwa sababu ya kuwastarehesha.
Wa indahum qasiratu tarfi, na watakuwa nao wanawake wenye macho mazuri. Sawa eh? Qasiratu tarfi, tuelewana eh? Na watakuwa nao wanawake wenye macho ya staha yaliyo mazuri. Kaannahu baydun maknun, hawa wanawake ni kama mayai yaliyohifadhiwa. Yai ukifanya kidogo nalipasua, eh? Linapasuka, yaani nataka kuengaenga. Wale wanawake wa peponi ukimkuta utamani kama yai lililohifadhiwa, maanake ukigusa utampasua. Ukaambiwa huyo ndio mwanamke wa kwako. Lau kama anakuja duniani wangegombea watu wote mpaka kazee hata na wewe labda gombea. Babu wewe sema na mimi niko humu humu. Yaani lazima na mimi. Basikia bana. Wanawake wameitwa hur al-ain. Hurul ain. Nini maana hurul ain? Maana al-hur weupe mno. Al-ain wenye macho makubwa. Mwanamke huwa apendeza akiwa na macho makubwa. Mwenyezi Mungu alipoliona hilo, basi akawajalia wale wanawake wa peponi wana macho makubwa, kwa sababu al-ain. Sawa eh? Mwanamke akipita kitu vichwa vyake viko ndani. Hapana. Labda kama hujui wanawake, kama unajua wanawake wazuri, mwanamke ana vijicho kidogo vimetokezea hivi. Hata akifanya ule wajako uko juu juu. Hivyo yani. Mwenyezi Mungu anajua tu kuwalipa vizuri wanapopenda manake. Sawa eh? Fa aqbala ba'dhum ala ba'dhi yatasaalun. Fa aqbala ba'dhum, basi wataelekeana, wataingilia baadhi yao juu ya baadhi yao, yatasaalun, wanaulizana. Yaani wanapiga story ndio maana yake. Hivyo wewe kwenye pepo sikii kutakuwa kuna hapana, kule wanapiga story bana. Fa aqbala ba'dhum ala ba'dhi yatasaalun. Wataelekeana baadhi yao jamaa nyingine, yatasaalun, wanaulizana. Qala qailu minhum inni kana li qarin, atasema mmoja wao miongoni mwa hao wale watu wa peponi kwamba haikabidi bwana, nilikuwa na rafiki yangu kule duniani, tukifanya haya tukifanya yale na haya hivyo, yani wapiga stori katika mambo yaliyopita. Yaqulu a innaka la minal musaddiqin. Basi yaqulu, huyo rafiki yangu aliyekuwa akisema a innaka la minal musaddiqin, kwamba ananiambia hivyo wewe, hivi wewe ulikuwa ni katika watu wenye kukusadiki na katika wenye kukubali. Hivi haya mambo kweli ya akhera haya wewe unakubali kweli wewe? Aidha mitna wa kunna turaban wa idhama a inna lamadinun. Anasema ule rafiki yake eti tukisha kufa tukawa udongo hivi sisi kwa tutahesabiwa sisi tutakuja kudaiwa yale mambo ambayo kwamba tulikuwa tukiyafanya. Mimi basi kubali bwana vitu kama hivi. Alikuwa ananiambia jamaa yangu huko akhera hivi. Sasa hayupo hapa kwenye nani. Hatunaye hapa jamaa, atakuwa yuko katika hawi huko. Watu wanapiga story kule akhera. Sawa eh? Kwa inshallah wa taala tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika watu wa peponi. Lakini pepo yenyewe haipatikani hivi hivi mpaka kujipinda, sawa? Bijiddi la bijaddi kullu mujiddi faljaddu bila jiddi bimujidi. Amesema mshairi wewe, ni kwa kujipinda bwana, sio kwa bahati. Huwezi ukaingia peponi kwa bahati, eti umeibuka ibuka tu ukaingia peponi, umebahatika kuingia peponi. Hakuna kubahatika kuingia peponi kwa bahati, lazima ujipinde, sawa? Mwenyezi Mungu akuonee huruma, akakuonea huruma Mwenyezi Mungu kutokana na kujipinda, kwa sababu wewe huwezi kulipa neema ulizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini unachotakiwa ni kufanya zile alizoamrisha, amri alizoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukatazike, ili Mungu kwa kule kujipinda kwako akakuonee huruma. Sawa eh? Mtume asema hayawezi kumuingiza mtu peponi matendo yake. Wakamuuliza maswahaba, ya Rasulullah, hata wewe?
Akamwambia naam, hata mimi matendo yangu hayawezi kuniingiza peponi ila ayataghammadahu Allahu birahmati, ila Mwenyezi Mungu yule ambaye Mungu kaamua amfunike kwa rehema zake ndiye ataingia peponi. Kwa hiyo ukifanya yale mazuri, Mwenyezi Mungu akakuonea huruma, atakuingiza peponi kwa rehema zake. Kwa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuingize peponi kwa rehema zake. Tutakuja kuendelea katika darasa lijayo. Salamu alaykum wa rahmatullahi.